Ndio maana hata lile goli Chagamba, lile goli tulolifunga Chagamba, cha kwanza unajiuliza Ino, sijui unanielewa.
Ngoja ngoja. Ino.
Alafu Chagamba unaenda kumuongeza Selemani Mwalimu,
Ndio.
auliziki Chagamba pale.
Mimi sijaridhika.
Simba mmemwacha kipa alikuwa na clean sheet 14, watu wanashindwa kufuatilia kwenye matukio ambayo Chagamba show za Mbappe, Mbappe anakupa Ousmane Dembele.
Alikuwa na mchezaji gani? Olise Marco Olise kwa nyuma. Ousmane Dembele.
Chagamba, yani sisi jana wa Afrika tumeridhika. Kwa sababu
Chana kule siku na kule tukumkuta kwenye mazoezi.
kule
Anajiongeza.
kule mfichie
Hapo wanaoamini kwamba lile goli ni offside ya Elie Mpanzu.
Sharifu Mawaziri
Wapo ambao wanasema ni goli ambalo hutakiwi kumsifia aliyefunga.
ridhika. Unamwona anatoka Chama Chagamba anaingia anaingia Ino, unaridhika moyo.
Anayetoka nje ino.
Ndio watu wanarudi pale bana kwamba kila shetani na mbuyu wake.
Ndio.
Unajua mimi Chagamba bwana, staili ya mbele nina wachezaji wangu.
Wawe na mambo mengi, vitu vingi mguuni.
Yani afu wanajitambua. Subiri Chagamba tumalize kwanza 40. Tukishamaliza 40 kwenye kikao cha kugawana mali ndo tutamzungumzia Ino.
Hakika kwanza. Sawa.
Umeona sisi mchezaji wa kutuliza hivyo ni Hussein Shabalala, lakini Kevin Kijili unakuta msimu mzima hata mechi 7 hajacheza. Kwa hiyo kuondoka kwake Chagamba ile ni kadi nyekundu moja kwa moja au kufungiwa moja kwa moja, kwa sababu ukiangalia vizuri ile
Golikipa wako alikuwa ameipandisha timu juu. Walimshtukiza au alikuwa anaona kinachotoka?
alikosea tu pale timing. Timing. Kipindi ambacho Chama na upata ule mpira anaenda kufanya utulivu.
Ndio.
Chagamba unajiuliza mpira unaenda kwa Maema au mpira unarudi kwa Libasse?
Jambo ambalo mimi nimeliona sasa hivi mko mnaongoza ligi. Unahisi kwamba mtaiongoza ligi kwa masaa 24 ama huenda kesho mkabakia juu?
Masaa 24 tu.
Ni masaa 24 peke yake. Mechi ya Mbeya City akimkaribisha mnyama Simba pale Sokoine Stadium imetamatika huku mnyama Simba akiondoka na pointi zote tatu na kipigo cha goli moja kutoka kwa Elie Mpanzu Kibisawala kimewapeleka Mbeya City bila hata pointi moja, wakirudi nyumbani kwenda kuwajibu wake zao walienda kufanya nini uwanjani. Lakini usisahau ya kwamba sisi tunawezeshwa na KingBet ambao hawa wanakurudishia 150 ya dau lako iwapo itakaochana mkeka wako. Usisahau wanakurudishia mara 150 iwapo timu moja tu kwenye mkeka wako ndio ambayo itakuwa imechana. Hao ndio KingBet wanaokuambia beti na ushinde kifalme. Lakini pia tuko na Serenity Sauna ambao hawa wanakupa mazoezi tiba, na lengo la haya mazoezi tiba ni kuimarisha kinga yako ya mwili ili iweze kupambana na magonjwa ya nyemelezi yote. Na usisahau ya kwamba Serenity Sauna wanapatikana Tabata Kinyerezi. Moja kati ya huduma ambao wanaifanya na mimi naipenda zaidi ni sauna ambayo inakuondoa sumu mwilini pamoja na kukuondoa taka mwilini. Lakini pia ipo scrub, ipo stima, ipo masaji, zote utazipata pale Serenity Sauna. Na taarifa njema kwa wakazi wa Morogoro, wakazi wa Dodoma ni kwamba hivi sasa Twende Ride imeshawafikia huko mliko. Hakuna haja ya kuonea wivu watu wanaoishi Dar es Salaam kwa kuitumia Twende Ride, kwa sababu na ninyi pia mnaweza mkaitumia huduma ya Twende Ride. Kumbuka kwamba ni usafiri salama, rahisi na nafuu mno kuutumia. Unachotakiwa kufanya kujiunga na jamii ama familia ya Twende Ride ni kudownload application ya Twende Ride inayopatikana Play Store ama Apple Store. Baada ya hapo unaweza ukaanza kuenjoy usafiri nafuu, haraka na salama zaidi kutoka Twende Ride. Tumetoka kushuhudia mchezo kati ya Mbeya City akiwa akichakatana na mnyama Simba na pointi tatu zote zikienda pale Msimbazi Kariakoo, huku Mbeya City wakiondoka baada ya kufungwa goli 1-0. Hivi Miraji, ulivyokuwa wewe ni mcheza mpira, unaenda kucheza mchezo alafu mnapoteza, nyumbani uko unapeleka majibu gani? Nyumbani umeaga unaenda kucheza mpira.
Cha kwanza nayapokea matokeo.
Ndio.
Nayapokea matokeo hata kama hatujatendewa haki, labda tumefungwa kwa ukakasi, lakini matokeo ya dakika 90 yatabaki tu kwa dakika 90.
Ndio. Malalamiko yapo.
Hayo mengine yanakuwa ya ziada. Cha kwanza napokea matokeo kwa hasira, umeona, kwa furaha, kwa huzuni. Cha kwanza napokea matokeo. Kwa hiyo kitu ambacho nachokipeleka nyumbani ndo mpira.
Alafu ukirudi nyumbani unakuwa mkali. Au ndo unaenda kwa mkali. Haujibu mtu.
Mmefungwa ndo mpira.
Sasa kuna wengine wao wanasema zaidi.
Mmefungwa Chagamba, wewe ukitaka kuondoa hayo malumbano, mmefungwa ndio mpira.
Familia, mimi naomba niwashukuru sana wote ambao wameshiriki katika kampeni yetu ya kuwachangia kituo cha Safina kinachopatikana pale Tuangoma Kigamboni. Changamoto yao ya kodi.
Tumetamatisha hilo leo hii baada ya kwenda kuikabidhi pale, na hatuwezi tukakwambia ni hisia gani tumeiona pale, lakini kwa wale ambao tutapata nafasi ya kwenda kuwatembelea wale watoto, nafikiri mtashuhudia kile ambacho sisi tumekuwa tukikiona kwa siku takribani 3 hivi, awamu tofauti tofauti tukienda pale. Wamefurahi, wamefurahi. Na hatuwezi tukasema zaidi, lakini wametusisitiza mengi ambayo bado wanayahitaji na tumekuwekea kwenye video hapo. Kilichobakia hivi sasa ni kuchangia kile chochote kitu ambacho kila mmoja anacho, tukawapelekee sasa faraja baada ya kumalizana na changamoto yao ya kodi. Mengi ameyazungumza Madamu Ashura, ameyazungumza mengi sana, lakini usisahau ya kwamba ukitaka kuyafahamu yako kwenye video iliyopita hapo. Na ukitaka kuendelea kuchangia chochote kitu kwenda kuwatembea watoto yatima ambao wanapatikana pale Tuangoma, kituo cha Safina, kumbuka nambari ya mchango, maelekezo na mawasiliano ni 0769 43 49 67. Jina ni Miraji Hamisi mara moja, na hiyo ni Vodacom ama M-Pesa. Miraji, hebu tuzungumze kile ambacho tumekishuhudia.
Ndio.
Simba ambao ulikuwa unasema ya kwamba mchezo uliopita mlicheza mkiwa chini sana.
Ndio.
Ukasisitiza hautamani kuona mnacheza vile dhidi ya Mbeya City.
Ndio.
Leo kwanza tuanzie pale ambapo ulikuwa unapasisitiza. Umeiona Simba yenye mabadiliko kutoka ile iliyopita na hii tuliyoiona leo? Yaani Simba ya Pamba Jiji na ya Mbeya City.
Nimeiona.
Umeiona?
Nimeiona.
Maeneo yapi?
Cha kwanza eneo la kati.
Eneo la kati
Kante kidogo leo alifanya utulivu, Yusuf Kagoma alifanya utulivu. Ingawa tunahitaji spidi. Unajua Chagamba, unapompata mchezaji ambaye anazuia alafu anachezesha timu kwa kuspidi, anazuia kwa spidi.
Ndio.
Kuna vitu vikubwa sana anaenda kuleta muunganiko. Umeona? Kwa wale wanaoshambulia na wale wanaozuia. Maana yake nazungumza fullback namba 3, fullback namba 2, umeona, fullback namba 4 mpaka namba 5. Kwa sababu yeye ndio mwenye uwezo wa kunusa tukio likiwa mbali. Ushanelewa? Kama likiwa lina madhara, umeona, au kama likiwa lina faida. Kama inatokea pembeni, kama anaenda kuokota kati, yeye ndio mtu wa kwanza kwenda kusogea, maana yake anaenda kumpunguzia majukumu kama Chama, umeona, kama Ino, kama Maema, kama Mpanzu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia katika upande wa ukabaji leo kidogo Kante alikuwa na utulivu kidogo, Ana mabadiliko.
Ana mabadiliko.
Ila kitu ambacho kinachomkosti sana Kante, spidi. Umeona, unajua Chagamba, unaweza usiwe na spidi, lakini mipira ambayo unaopasia wewe ukaonekana una spidi.
Yani unavopasia, sio mitembeo yako.
Sehemu ya kusogea, sehemu ya kusogea labda kwenye mikimbio minne ukafikisha pasi kwa usalama afu kwa haraka zaidi, alafu ukaenda kuomba gap lingine. Kipindi umepewa mpira ukapiga pasi ambayo ikawavuka aiza viungo, umeona, au mabeki wa timu pinzani wawili watatu. Chagamba ujapo kama umekimbia. Ndio kitu ambacho sometimes Kante anakikosa.
Yaani kwamba wanasema kuna wakati
Yaani Kante anakosaga utulivu hata kupiga pasi. Anaweza akakupa kwenye kukaba, lakini utulivu wa kupiga pasi akanakosa. Sasa ukikosa utulivu Chagamba wa kupiga pasi, na vile vile ukikosa utulivu wa kukaba, Chagamba kwa mchezaji kama Kante kwa nafasi yake yeye, kiungo wa kuzuia na kiungo ya mchezeshaji, Chagamba kuna asilimia kubwa sana timu inaweza ikajigawa.
Kwa sababu yuko eneo ambao ni muhimu zaidi.
Kwa sababu Kwenye kuzuia itabidi ashuke chini zaidi, kwa sababu tayari kashazidiwa na ana kabisa utimamu, lazima akaombe tagi ubavu kwa namba 4, namba 5 au namba 6. Sasa pakati gap linakuwa kubwa. Na kwenye kuchezesha anapopewa mpira Chagamba wenzake wapo kule. Umeona, na ukija kuangalia speed ana, utulivu wa ukabaji ana, lakini ukiangalia leo Kante na Yusuf Kagoma pale chini walifanya sana utulivu.
Kudribble nako pia matatizo.
Na kwa sababu Chagamba lazima tuwaheshimu Mbeya City.
Ndio.
Soma kwa sababu ukimwangalia kama Hassan Dilunga, unajua Chagamba, Ushanelewa, mchezaji ambaye ashacheza timu kubwa.
Mchezaji ambaye ameshacheza timu kubwa hizi.
Umeona, ukimwangalia speed ya Kevin Kijili, umeona Chagamba ana speed sana. Kwa hiyo lazima uweke viungo wawili wakabaji. Lazima uwape heshima, uwezi ukamweka Yusuf Kagoma peke yake. Kuna wachezaji wenye speed afu wana uzoefu. Kuna wachezaji wana speed afu wanaijua Simba. Kwa hiyo lazima uwe na heshima na mwenzako. Kwa hiyo mimi nimemuelewa Steve Barker mchezo wa leo kwa nini aliweka viungo wawili. Na kidogo Kante anaanza kusogea. Shida ya Kante Chagamba, leo anakupa, kesho akupi. Kesho Leo umeona Chagamba kwenye utulivu wa kukaba, kwenye utulivu wa kupiga pasi.
anakunyima kabisa.
Ndio maana Chagamba ukija kuangalia eneo la kati tulikuwa tuna utulivu sana.
Ndio.
Lakini tulikosa utulivu kwenye eneo la pembeni. Ukimwangalia Libase alikuwa anapambana, lakini hakuwa kwenye kile kiwango ambacho sisi tunamjua Libase. Inategemea na uwanja, tunakubali, na vile vile inategemea labda hajamka vizuri.
Ndio, siku mbaya kazini.
Ni mchezaji ambaye anakupa matukio mazuri kuliko kupa matukio mabovu. Kwa hiyo kwa Libase hauwezi Zungumzia sana.
Ndio.
Unazungumzia mchezo tu. Lakini vile vile Chagamba, ukija kuangalia Chagamba katika upande wa Anicet. Ehe, sijui unanielewa. Unaona Santemu anafinywa Chama, Santemu anafinywa Maema. Kwa hiyo kule vile vile tulikosa spidi. Ndio maana hata ukija kuangalia goli letu halikuwa na staili ya kutokea pembeni. Lilikuwa na staili ya kutokea kati, kwa sababu kati tulipata utulivu wa kukaba, tulipata utulivu wa kumchezesha Maema na kumchezesha na Chama. Ndio maana hata lile goli Chagamba, lile goli tulolifunga Chagamba, cha kwanza unajiuliza.
Ngoja ngoja kabla hatujalizungumzia. Goli mtandaoni limezungumziwa kwa mitazamo kama mitatu kama sikosei.
Ndio.
Wapo wanaoamini kwamba lile goli ni offside ya Elie Mpanzu. Wapo ambao wanasema ni goli ambalo hutakiwi kumsifia aliyefunga, unatakiwa kumsifia aliyepiga pasi. Na wapo waliofanyisha ile goli na goli la Ufaransa, Olise anatoa pasi kwenda kwa Kylian Mbappe jana. Wewe unaanza na mtazamo upi? Lakini kabla hatujaenda kwenye mitazamo, kuna kauli umezungumza takriban mwezi mzima kwamba kumekuwa kuna maelewano makubwa sana kati ya Chama na Mpanzu. Magoli mengi ambayo Mpanzu atayafunga yanatoka kwa Chama na magoli mengi ambayo Chama anayafunga yanatoka kwa Mpanzu, mpaka ukafikia kipindi cha kusema labda wale ni watoto wa mtu mmoja. Tuanze na kipi ambacho unaanza nacho, mtazamo wako wa Elie Mpanzu na Chama, waliosema ni offside, waliofanisha goli la Olise na Mbappe, ama waliosema asifiwe aliyetoa assist?
Twende kwenye goli.
Sawa.
Chagamba, kipindi ambacho Chama na upata ule mpira anaenda kufanya utulivu.
Ndio.
Chagamba unajiuliza mpira unaenda kwa Maema au mpira unarudi kwa Libasse. Lakini Chagamba ukimwangalia Mpanzu kipindi ambacho anamwangalia Chama, unaona kabisa hiki kitu kimefanywa mazoezi kwenye uwanja wa mazoezi.
Walichokifanya leo.
Ehe. Kwa sababu Chama kipindi anapiga ule mpira alijikunja sana. Umeona? Alikuwa na uwezo wa kumruhusu Mligo apite. Alikuwa na uwezo wa kumruhusu Maema apite, wao wapige cross ya ndani. Lakini Chama alilazimisha Mpanzu ndo apite. Lakini mwangalie Mpanzu kitu alichokifanya.
Ndio.
Na angalia uzembe uliofanya mabeki wa Mbeya City. Uzembe uliofanya mabeki wa Mbeya City wakawa wanaamini kabisa ile ni offside, wakaendelea kusimama.
Wakaiacha.
Umeona? Mpanzu akajua kabisa hawa wanajua mimi nimezidi. Subiri mimi nifanye utulivu, nikampe heshima Mwamba Lusaka. Anaenda kumpa heshima Mwamba Lusaka, anapokea mpira, umeona anapiga feinting moja, na ukija kumwangalia Chagamba kipa Mbeya City naye alijua offside. Akamsikilizia refa wakati, akanamsikilizia refa pembeni. Ndio maana hata alivyopigwa feinting, Chagamba rahisi alivyoenda, Mpanzu anapasia. Ni goli clear wala halina offside.
Tulifananisha na Olise, pasi ya Olise kwenda kwa Mbappe jana.
Inawezekana Chagamba, kwa sababu ni machaguo ya watu wengi. Ni machaguo ya watu wengi, ila kwangu mimi ni goli ni kali.
Goli kali.
Goli ni kali Chagamba. Unajua Chagamba, unaweza ukashinda goli moja, lakini Chagamba unaangalia timu inachezaje.
Ndio.
Unaweza ukashinda goli tano, lakini Chagamba unaangalia timu inachezaje. Timu ikashinda goli tano ukaikosoa. Timu ikashinda goli moja Chagamba ukaisifia. Sijui unanielewa?
Ndio.
Chagamba kitu ambacho nilichofurahi mimi, mwangalie Antonio Mligo. Chagamba unaweza kusema Nickson Kibabage anavyovunja mistari yake.
Kama ukiingia bila kuangalia kikosi, unaweza kufananisha.
Sijui unanielewa Chagamba? Unaweza kusema Nickson Kibabage.
Kibabage.
Mwangalie Maema Chagamba. Maema toka dirisha dogo Chagamba. Nondo ziongezeke, Maema sasa karudi kwenye ule utulivu ambao sisi Chagamba tulikuwa tunauhitaji. Kakosa kutupa Champions League, lakini Chagamba angalia ligi ya ndani, unaona kabisa Maema jinsi anavyoifahamu Simba. Tukiendelea kuwa naye kuna kitu anaweza akaja kutupa kwenye Champions League. Utulivu Anaenda kumuunganisha Kante, anaenda kumuunganisha Yusuf Kagoma, anaenda kumuunganisha Chama, anaenda kumuunganisha Mpanzu, anaenda kumuunganisha Libasse.
Ujao.
Chagamba yeye ni namba 10 anaocheza Maema. Chagamba unaweza ukasema namba 8, unaweza ukasema namba 10, unaweza ukasema winga moja, unaweza ukasema winga moja. Yaani pale kati anakimbia kwenye umbali mrefu na kila mikimbio anayokimbia Maema ina utulivu. Kama ananyang'anya mali ni utulivu, kama anapasia mali ni utulivu. Sijui unaelewa Chagamba. Chagamba unaridhika sasa hivi Simba inacheza. Unaridhika sasa hivi na sabu za Simba. Chagamba anatoka Chama, anatoka Maema, anaingia Abramani Shinji Kagawa.
Ino.
Ino. Sijui unanielewa. Alafu Chagamba unaenda kumuongeza Selemani Mwalimu.
Ndio.
Auliziki Chagamba.
Mimi sijaridhika.
Kwa nini?
Goli moja. Mimi goli moja hapa.
Chagamba. Mbeya City wakiwa kwao wanakuwa wazuri sana. Angalia kipindi cha pili Mbeya City walivyorudi. Chagamba Mbeya City kipindi cha pili Chagamba walivyorudi waliona kabisa kipindi cha kwanza tushaharibu malengo yetu. Cha kwanza tumzuie Simba asipate goli. Cha pili tukabadilishane. Maana yake tuzuie tumshambulie kwenye kustukiza kwa sababu wanao wachezaji wanaokimbia. Wanao wanaokimbia, wakina Maji Mengi wameingiza kipindi cha pili, timu imeenda kubadilika.
wachezaji
Wanakimbia sana. Wakina Kevin Kijili wanakimbia sana. Sijui unanielewa. Ukija huku nyuma, mwangalie Kevin Pemba Chagamba kitu alikuwa anachokifanya.
Ndio.
Chagamba huku na Tule, huku na Kevin Pemba, huku Tule anakupa, huku Kevin Pemba anakupa. Chagamba unaona kabisa Kevin Pemba anaenda juu, anaenda chini, anaongea.
Umeona Tule yanaenda juu anaenda chini anaongea. Yaani kuna ladha fulani Chagamba unaipata. Ndio tunarudi pale pale. Chagamba ukiwa bora hata saa 1 asubuhi unapata matokeo.
Muda wowote ule ambao utakaocheza matokeo yapo. Lakini Miraji, tuzungumze kitu kimoja. Nimemwona Kevin Kijili.
Ndio.
Ni alitaka kuonyesha ni namna ambavyo anacheza kila siku, au alitaka kuonyesha kwamba mlikosea kuniachia?
Kevin Kijili Chagamba, unajua Kevin Kijili kuondoka Simba hauwezi ukazungumzia kama tumepata hasara, kwa sababu sio mchezaji alikuwa anacheza kwa mwendelezo.
Tulichokiona leo.
Ni mchezaji ambaye Chagamba alikuwa anacheza kwa kustukiza sana. Ushanielewa? Alikuwa anacheza kwa kustukiza sana, kwa sababu ukija kuangalia maisha ya Kevin Kijili yote alikuwa anatwanga Shabalala. Umeona, sisi mchezaji wa kutuliza hivyo ni Hussein Shabalala, lakini Kevin Kijili unakuta msimu mzima hata mechi 7 hajacheza. Kwa hiyo kuondoka kwake Chagamba wala pengo sisi hatujaliona. Umeona, ila kwa Hussein Shabalala unaweza ukafungua hili ukafananisha na hili, ukafungua hili ukafananisha na hili, lakini kwa Kevin Kijili Chagamba kawaida, kwa sababu nafasi alikuwa hapati. Umeona, ila Mbeya City unamuona ni mchezaji wa aina gani?
Tegemezi.
Umeona, tegemezi, na unamuona anajitoa na anahitaji kurudi kwa Magiant.
Ila yule maji mengi
Chagamba, Mbeya City zile sabu walizoenda kuzifanya kipindi cha pili, umeona?
zilifufua timu.
Zilienda kufufua timu.
Ndio.
Ukiangalia kwenye upande wa kiungo ndio maana tukamuingiza Brahmani Shinji Kagawa. Kwa sababu gani? Ni mchezaji ambaye anakimbia kwenye umbali mrefu.
Na anaweza kakaa na mpira muda mrefu.
Umeona? Tofauti na Maema. Maema anakimbia kwenye umbali mrefu analeta utulivu, lakini ile spidi zaidi. Umeona? Ino ana spidi zaidi kuliko Maema. Na ukija kuangalia tayari Maema kashatumika dakika nyingi, lazima tumuingize Ino. Chagamba roho inatulia kwa sababu gani? Sasa hivi kuna baadhi ya sabu Chagamba katika ligi ya NBC msimu huu. Chagamba unaona kabisa hii ndio Simba mimi nahitaji kwenye ligi. Tumefeli Champions League, lakini Simba dirisha dogo, ukiangalia hata kwenye upande wa sabu unaridhika. Leo Chagamba ulikuwa una hofu na Antonio Mligo. Mimi wala nilikuwa sina hofu na Mligo.
Hapana. Hata akianza unasema sawa.
Umeona? Sabu ya Maema, umeona anaingia Brahmani Shinji Kagawa. Mimi sina hofu. Sina hofu Chagamba. Anatoka Chama, mimi sina hofu. Wanaingia kina Selemani Mwalimu, sina hofu.
Miraji, wapo watu wengi sana wamezungumzia ile tukio la golikipa wako. Alikuwa ameipandisha timu juu. Walimshtukiza au alikuwa anaona kinachotokea?
Alikosea tu pale timing. Timing yake haikuwa mzuri.
So walimshtukiza.
Unajua Chagamba, mimi nakwambia ukweli Chagamba.
Kwa hiyo ndio kwenye
Nakwambia kitu kimoja Chagamba. Kasali ni kipa mzuri sana. Lakini ana matukio ya mfululizo. Yapo matukio ambayo Chagamba ashamletea hasara, alafu yapo matukio ambayo hajamletea hasara. Lakini Chagamba, kocha kama Steve Barker, sawa mmeokoa, lakini kile kitu Chagamba yeye anakitafsiri vingine. Wewe umeona hapa, lakini mwenzako anaona kule.
amefocus sana.
Anaona kabisa hawa ambao tumewazidi wapo chini, tutacheza na watu ambao wametuzidi. Umeona?
Nafasi ndo moja.
Nafasi kama ile tutaenda kuimaliza. Kwa hiyo Chagamba, Kasali ajiangalie sana.
Kweli.
Ajiangalie. Yaani ana matukio Chagamba ya mwendelezo. Alafu matukio yake kuna mengine Chagamba, yani tushapata hasara. Alafu kuna mengine Chagamba wala umeona, kwa sababu ukiangalia mechi na Pamba tumepata hasara ujue ile.
Haitokei sana. Ndio, ndio.
Umeona? Tumelazimishwa pointi 2 zibaki pale. Ile hasara ujue Chagamba.
Ndio.
Ushanielewa? Lakini yapo matukio ambayo tupate hasara ndo kama yale. Lakini kocha kama Steve Barker kile kitu anakifanyaje?
Anakiona.
Anakiona na anakimeza. Umeona? Sasa baadaye kinakuja kumletea shida. Ndio pale Simba mmemwacha kipa alikuwa na clean sheet 14. Watu wanashindwa kufuatilia kwenye matukio ambayo umeona yangeweza kuleta madhara kwa timu ambazo zinajitambua na zinajua kutumia nafasi kama zile.
Alikuwa na uchezaji gani? Mwendelezo.
Sijui Chagamba umenielewa.
Nakupata.
Kwa hiyo mimi namkubali sana Kasali, lakini kitu anachoniuzi Chagamba, Kasali anaweza kuiona hatari mbali, lakini Chagamba afoki. Mwangalie Steve Barker, kuna mpira mmoja ulipotea. Umeona? Ilipigwa pasi moja, sikumbuki alipiga mchezaji gani, ilitoka nje. Lakini Steve Barker alifoka sana. Kipindi hicho tunaongoza goli moja.
Ndio.
Alifoka sana Steve Barker. Umeona? Sasa Chagamba Steve Barker vile kwenye kufoka, vile vile anawakumbushia, kwa sababu mpira ambao umetoka unaweza ukarusha ukaja kutuletea madhara.
Ndio, ndio.
Ushanielewa? Tuwe makini. Vitu ambavyo vya makusudi, umeona, tusilete makusudi.
Miraji, kuna watu wanasema kwamba maisha ya Ino Josephine Luemba yameanza kuwa magumu.
Chagamba, kwa hino pale kuna kitu kinaendelea. Tutaki kufufua kaburi kwa sababu tayari tushazika. Si ndio? Subiri Chagamba tumalize kwanza 40. Tukishamaliza 40, kwenye kikao cha kugawana mali ndo tutamzungumzia Ino.
Hakika kwanza. Sawa. Tuzungumze jambo moja ambalo mimi nimeliona. Sasa hivi mko mnaongoza ligi. Unahisi kwamba mtaiongoza ligi kwa masaa 24 ama huenda kesho mkabakia juu?
Masaa 24 tu.
Ni masaa 24 peke yake.
Fountain Gate ana mziki wa kumzuia Yanga.
Kwa hiyo masaa 24 peke yake.
Ana. Kachukua chuma ndogo mbili kesho.
Kwa hiyo hii hapa masaa 24 mpige picha.
Hii masaa 24 tu Chagamba.
Mupige picha.
Ipo masaa 24. Ila kitu ambacho mimi ninachokihitaji Chagamba, si tushinde michezo yetu yote.
Ushanielewa?
Mshinde michezo.
Yanga kama atashinda michezo yake yote atakuwa champions. Sisi tumeshinda michezo yetu, tumeanza kuitengeneza timu. Chagamba, ukiangalia kwa level ambayo ya usajili tunaofanya sisi hapa ndani, tunahitaji wachezaji wadogo sana. Kwa sababu Chagamba, ukienda kumzungumzia Mokoena unamuota ndotoni.
Uongo.
Ukienda kumzungumzia William ndo aje kuchukua nafasi ya Kasali unamuota Ndotoni.
ndotoni.
Ukienda kumzungumzia Adams aje kuchukua nafasi ya Selemani Mwalimu unamzungumzia Lakini ukienda katika wachezaji wenye daraja letu sasa, umeona wenye daraja letu, sijui unanielewa?
ndotoni.
Timu yetu ina mapungufu machache sana.
Yaani kwa daraja lenu ninyi mlipo.
Yaani usajili wa hapa Bongo.
Usifananishe na wengine.
Usajili wa hapa Bongo. Yaani timu yetu ina mapungufu madogo sana.
Sawa Miraji, jana nimeiona. Kwa kesho nani Fountain Gate nakufa kuanzia mbili.
Mimi kwa mimi utabiri Chagamba, unajua subiri nikwambie kitu kimoja.
wawekezaji, kuna wawekezaji.
Huu ni utabiri wangu mimi.
Sawa.
Cha kwanza naamini Fountain Gate hawezi kupata suluhu au kumfunga Yanga.
Sawa.
Iko kitu mimi nakiamini.
Ndio.
Kama itatokea kama mechi na Dodoma Jiji, kwa sababu mechi na Dodoma Jiji mimi Chagamba nilikuwa naamini Dodoma Jiji hata kupata goli hapati. Sio suluhu, Yaani anafungwa na goli apate, lakini kaja kunishangaza akapata hizi Kwa hiyo hata Fountain Gate kama atashinda mbili, atashinda moja, atapata suluhu.
hata goli. tatu.
Yaani kwangu mimi mkeka umefanyaje?
Umechanika.
Umechanika, lakini ndio utabiri wangu mimi.
Sawa.
Kwa hiyo mimi simlazimishi mtu kusema mara moja akasema ni beti, alafu kaenda kupigwa ngumi ya kolomelo huko.
Akurudie.
Oh, mara moja imekuwaje? Mbona mkeka umechanika?
Kwako.
Huo wa kwako. Sijui unanielewa. Huu ni utabiri wangu mimi Chagamba.
Ndio.
Ndio maana nikakutolea mfano. Wale Dodoma Jiji mimi nilikuwa naamini Mona kwa Yanga na ule uwanja jinsi ulivyotulia, wanafungwa, yani hata goli wao hawapati.
Miraji, nimeshuhudia FIFA World Cup. Ani balaa. Timu yako pendwa Argentina imempiga mtu goli 3 hat-trick ya Chikutini. Lakini Chikutini mwenyewe ana tukio alifanya. Kwanza umejisikiaje na hat-trick ya Chikutini?
Yule kiumbe. Yule kiumbe Chagamba. Unajua Chagamba, mimi wachezaji wenye vitu fulani hivi afu wanafanya maamuzi ndani ya boksi wananikosha sana.
Rodrigo de Paul.
Yaani unafanya vitu fulani. Unajua yani unajua bwana Chagamba, unajua ndio watu wanarudi pale bwana kwamba kila shetani na mbuyu wake. Unajua mimi Chagamba bwana, style ya mbele na wachezaji wangu.
Wawe na mambo mengi.
Yani afu wanajitambua. Sio vitu vingi hujitambui. Yaani vitu vingi unajitambua. Unamaliza mechi. Sio unanielewa? Mimi nina wachezaji. Kwa hiyo kitu anachokifanya Messi kwangu mimi Chagamba hakinistui. Ila naona ng'ombe azeki maini.
Ndio.
Ni mwendelezo.
Ndio.
Lakini kwa kituko kingine alichokifanya Messi, Chagamba, ile ni kadi nyekundu moja kwa moja au kufungiwa moja kwa moja, kwa sababu ukiangalia vizuri ile video, Messi alianza kumwangalia yule jamaa.
Na aliangalia anapoenda kukanyaga.
Na kanyaga wapi?
Akaenda kukanyaga hapa.
Akaenda kukanyaga pale pale.
Alafu kama kuna watu wamfuatilie Messi kama amekuwa huyu wa jana. Huyu ni wa muda mrefu.
Ndio maana nikamwambia Chagamba ng'ombe azeki maini.
Ndio.
Chagamba World Cup hii kuna vingi sana tutaviona.
Faransa
kuna vingi sana Chagamba vitatokea. Tutaviona na kuna vingine havijatokea na vitatokea.
Faransa jana amemua mtu chuma tatu Olise, Marco Olise kwa nyuma.
kwa Mbappe, show za Mbappe Chagamba show za Mbappe. Mbappe anakupa Ousmane Dembele. Chagamba, yani sisi jana wa Afrika tumeridhika. Kwa sababu Chagamba magoli alokosa Ismaili, magoli alokosa Jackson. Chagamba wewe Chagamba unataka kufunga goli gani?
Kwa wale uliokosa.
Ufaransa unataka kuwafunga goli gani? Nafasi tumepata nafasi ngapi? Kwa Jackson, kwa Ismaili tumepata nafasi ngapi? Acha Mane, hao wawili ndio wameongoza kukosa magoli. Messi kapata nafasi kamaliza mechi.
Ukimletea imo.
Sio unaelewa? Kamaliza mechi mbele ya nani? Mbele ya ndugu zetu Algeria.
Ndio.
Mbappe kapata nafasi mbele ya ndugu zetu kamaliza mechi. Unaweza ukasema at least Algeria kwa sababu alitikisa nyavu zika offside, kuna nafasi zingine sio sana, lakini Chagamba mechi ya Senegali Mona na Ufaransa, Chagamba nafasi ni nyingi.
Ndio.
Ushanielewa, tumetengeneza nafasi, unataka kufunga goli gani?
Ufungeje?
Ufungeje? Tumepoteza wenyewe.
Muangalie golikipa wao.
Tumepoteza wenyewe. Mona Mbappe kapata nafasi, angalia lile goli la tatu. Angalia lile goli la tatu Chagamba.
Goli la pili pigwa mbali.
Chagamba, ukiangalia magoli yaliyofungwa Algeria, magoli mawili ya kipa. Kweli mimi nakwambia. Magoli ya kipa.
mawili
Mpira wa ndani unaotemeaje vile?
Tena ukiojua hapa kuna kijiji cha watu.
Haya, angalia ile goli la kwanza na upiga Messi, eti kipa mpira anataka kucheza hivi. Hivi hivi mikono inakuwa mifupi.
Nyosha mmoja kwanza.
Chila veti nini anaenda kuupa ngazi.
Mmoja.
Eti anaenda kuruka hivi mshikaji wangu kama Chandimu yule kipa Algeria yule Zidane yule. Yaani babake Sekalboli kiungo wa boli, yaani mwanae Mayebo rafiki yangu. Kawafungisha yule. Goli hizi mbili. Ile moja mimi namtetea ile Messi aliyopeka pembeni, ile namtetea. Lakini ile alotemea ndani na lile goli la kwanza la Messi, lile Mayebo, ile Samjo pale katuletea Usamjo, ile Samjo.
Sawa Miraji.
Gamba wape salamu Costi.
Coast. Kwamba
Wape salamu, waambie pale Shemli Abedi moto umewaka ule.
Miraji anatumia Miraji anatumia salamu Coast pale Shemli Abedi.
Chagamba, kwanza umeona Mbeya ile, ndio maana nikwambia Chagamba ukiwa bora unashinda nje ndani. Angalia ule mtiti unaweza ukasema saa 8.
Kama saa 10 hivi.
Sasa ule uwanja umejaa saa 6 ule. Saa 6 pa kutemea mate hakuna Mbeya. Mechi saa 8 ndio maana Chagamba ndo tunarudi pale pale. Chagamba kwa wachezaji wa daraja letu tunawasajili hapa Tanzania. Kwa usajili tuliofanya dirisha dogo. Chagamba usajili tunaenda kufanya dirisha kubwa. Viongozi wa Simba wakituliza akili, tunafanya usajili mchache sana.
Kumalizia kujaza.
Kwa sababu level ya Canelo hatuiwezi, tunaota kwenye ndoto. Lakini hawa wachezaji wa level ya kati hawa Chagamba tuna usajili mdogo sana, kama kuna baadhi ya wachezaji tukiwazuia. Kwa sababu mpaka sasa hivi tushapata super sub. Unaridhika Chagamba. Yaani Chagamba sasa hivi unaridhika. Unamwona anatoka Chama, Chagamba anaingia Ino, unaridhika moyoni.
Sawa Miraji. Leo man of the
Kibabage anapumzika, anacheza Antonio Mligo, unaridhika Chagamba. Ndio mambo tunarudi pale pale. Haiwezekani unamchukua Chilambo, unamwacha Duchu wakati Duchu anacheza.
Mimi nakuelewa Miraji. Leo man of the match ni Elie Mpanzu Kibisawala. Amestahili hajastahili? Mimi amestahili.
Chagamba unapesa macho wapi? Elie Mpanzu Kibisawala Chagamba ulikuwa unamuona Chagamba. Chagamba Mpanzu mimi nimemuelewa.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Ni mchezaji alikubali. Ndio maana unamuona sasa hivi kwenye ubora ule.
Alikubali kwamba?
Eh? Mimi nimeshuka.
Okay.
Akajitafuta, akaongeza mazoezi binafsi, unamuona kwenye ubora. Ndio maana leo alivyokuwa man of the match simdai, kastahili leo Mpanzu.
Kule maeneo ambayo tulikuwa tunamuona.
Angalia anavyokimbia. Kaacha Kaacha.
anapambana. Achana kule siku na kule tulikumkuta kwenye mazoezi.
Kule.
Anajiongeza.
Kule mfichie.
Basi tumeficha.
Ukimsanua watu nao wataiga. Kule mfichie.
Sawa basi sawa.
Kule kuna mengine alikuwa anafanya, wewe mwenyewe unafumba macho.
Unafumba macho.
Unasema lile jini.
Anataka kuwa nani?
Unasema lile jini. Sasa yale mengine yale mfichie. Lakini yale mwenyewe anayaposti yale, yale yaongelee.
Sawa, amestahili.
Ana shida.
Amestahili.
Amestahili Chagamba. Leo amestahili Chagamba. Leo Mpanzu Kibisawala.
amestahili.
Leo simdai.
Ndio.
Kante leo kwenye utulivu wa kukaba, kupiga pasi zake. Anapiga pasi fupi, anakimbia kwenye maeneo ya hatari. Leo Kante simdai. Yusuf Kagoma chini utulivu. Anamtuliza Mligo, anamtuliza Lucien Deloki, anaenda kumtuliza mtu chuma tule Taribo West. Leo simdai. Kasali Punguza mawenge.
unamdai. Sawa, lakini tumalizie kitu kimoja kwamba mechi iliyopita ilikuwa ni zamu ya Libasse. Mechi hii hapa imekuwa zamu ya Mpanzu, jiandaeni mechi dhidi ya Coast wanamchagua mwingine. Ushanielewa?
Nimekuelewa.
Ushanielewa?
Shakuelewa. Shakuelewa.
Yaani nimeelekeza.
Mimi nimekuelewa, kausha.
Sawa.
Kausha, utafufua maiti.
Sawa.
Utafufua Watu watakukimbia.
maiti.
Watakuona umempanga nini huyo kufariki ile ulimpanga.
Sawa.
Kumbe uwezo tu kama ulipewa Nabii Isa. Tulia Chagamba. Chagamba, salamu nyingi kutoka kwa Mikidadi Omar Mikidadi.
Huyu anaitwa Selemani Mwalimu.
Selemani Mwalimu. Selemani we anakusalimia sana blaza Miki. Anaambia mwambie Chagamba akuleta hata zawadi kutoka Mombasa. Mwambie aache uchoyo mdogo wako. Hata mimi jezi ya Polisi Kenya navaa. Bwana ile jezi ya Wesu wa Wesu ile. Alonikabidhi Kapteni Lucho. Ile nakuja kumkabidhi blaza ile. Mikidadi Omar Mikidadi. Ndio kiumbile chake vile kile. Ile inamfiti. Awesu Awesu Kapteni Lucho sikanipa zawadi pale uwanjani, ina jina na namba 10. Chagamba ile jezi mimi nimeifua nimeika kabatini. Mwenyezi Mungu akimfanyia wepesi blaza Mikidadi mwaka wote akishuka hapa anayo. Au nitafanya naye mawasiliano kama kuna ndugu yake yoyote anakwenda, basi mimi anipe namba za simu niwasiliane naye nimpe ule mzigo ampelekee. Ile nishanuia nampa blaza Miki.
Sawa.
Kwa sababu mimi heavyweight hainienei. Ila blaza Miki ile inamuenea kwa sababu alishaniagizaga jezi za mnyama ndo size yake ile.
inamuenea Sawa.
Ushasoma.
Jana
salamu nyingi kutoka kwa blaza Anthony.
Sawa, ndugu zako jana wameshinda goli 2-0. Nikasikia kocha aliyefungwa anasema tumefungwa 2-1. Akasema moja gani hiyo?
Yupo kwenye tawi linafanya afu linarudi.
Upepo. Likikauka kidogo. Likikauka kidogo. Kazi.
Tuache.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia. Kumbuka ya kwamba thamani yetu sisi inatokana na wewe unayetufuatilia.